Hello, mambo vipi? Mimi ni Mustapha Sanze na leo nahitaji nikuelekeze namna ya kutumia kipengele cha Smart Art kwenye programu hii ya Microsoft Word. Mfano labda unahitaji kuchora commerce flow chart. Wale ambao masomo ya commerce form 1 mtakuwa mnaelewa kitu ambacho nakizungumzia. Lakini pia unaweza kutumia programu hii kufundishia au kuchora ile family tree. Sio hapa tu, sehemu mbalimbali. Hii ni application mojawapo na ni commerce trade, aid to trade, home trade, foreign trade. Mpangilio huu unaufanyaje? Basi ndio somo letu la leo, tuende pamoja tuweze kujifunza. Cha kwanza kabisa nitafungua page mpya, then baada ya hapo nitaingia kwenye insert menu. Baada ya kuingia kwenye insert menu naingia kwenye smart art hapa. Baada ya kubonyeza kwenye smart art naingia kwenye kipengele hiki hapa cha highlight. Nitabonyeza pale. Baada ya kubonyeza nachukua hii ya kwanza kabisa hii. Kisha bonyeza hiyo nakuja kubonyeza okay. Then baada ya hapa nitaandika commerce, kama nilivyosema commerce. Baada ya kuandika commerce hapa, hii hapa naifuta, nabonyeza backspace delete, lakini pia hii hapa katikati pia naifuta. Hapa naandika trade, hapo naandika aid to trade. Baada ya hapo, hii hapa nitakuja nita right click ili niongeze zingine pale chini, naingia kwenye add shape. Baada ya kusema kwenye add shape, naingia kwenye add instant hapa, ambapo hapo naweza nikaandika kwamba home trade, lakini pia nikitaka kuweka mbele yake nita right click, then nitaenda kwenye add shape, nitasema add shape after. Kwa hiyo hapa nitaandika foreign trade, foreign trade. Pia nikihitaji kuongeza nyingine hapo nita right click hapo, then nitaingia kwenye add shape, naingia kwenye add instant. Hapo naweza nikaandika retail trade, then pia nita right click, nitaongeza nyingine ya mbele add shape, nasema add after, add after. Ambapo hapo naweza nikaongeza nikasema wholesale trade. Nikiingia hapa kwenye foreign trade, nita right click pia, naenda hapa kwenye add shape, then nasema add instant. Hapa naweza nikasema import trade, then right click tena, naingia kwenye add shape, nasema add shape after, yani iende kwa mbele, then nasema export trade, export trade. Then kazi iliyobaki ni hapa kwenye add to trade, then nitaingia kwenye add shape. Baada hapo nasema add below, ambapo hapo nitaandika maybe bank. Baada pia nita right click hapo, nitaingia kwenye add shape, nasema add shape before, zitakuwa zinakuja chini sasa. Labda maybe advertisement. Right click tena pale, ingia kwenye add shape, unaweza ukachagua pia after, ukasema labda maybe ni warehousing. Lakini pia unaweza uka right click pale ukaingia kwenye add shape, ukasema add shape after, ukasema insurance, lakini pia uta right click utaingia kwenye add shape, sema after, ambapo utasema communication. So it is very simple like that one. Ni vyepesi sana namna hii, na hii ni part 1 ya namna ya kutumia Smart Art. Kwa hiyo endelea kufuatilia tutorial zingine ambazo naziweka YouTube. Mimi ni Mustapha Sanze, karibu tena kwenye tutorial zingine zinazofuata. Kwa heri.